Naam, tunaendelea katika season ya tatu mpenzi msikilizaji, na hakika mzigo umezidi kunoga na mzigo unazidi kupendeza mpenzi msikilizaji, na hakika hautajutia bendo lako kama utasubscribe channel yetu, na ili uwe wa kwanza kabisa kupata vitu vyetu pindi bado vipya kabisa ndio vinatoka jikoni. Hakika hautajutia bando lako. Fanya jambo la kiungwana, subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata vitu vyetu, na utakuwa wa kwanza kuvipakua bado vipya kabisa, bado vya moto mpenzi msikilizaji. Hakika tunaendelea na ile season yetu katika season sehemu ya tatu. Sasa tunaendelea katika season sehemu ya tatu baada ya yule bosi, yule msichana sasa, yule ambaye ndo mke wa bosi alipogundua kwamba yule mfungua geti ndo bosi mwenyewe, kumbe alikuwa amejifanya tu kama vile yani mfungua geti maskini ili apate mwanamke sahihi mwenye tabia nzuri wa kumuoa. Kwa hivyo yule yani ilikuwa ni kama vile geresha anajifanya tu mfungua geti, na dada mtu naye alikuwa amejifanya kabisa kama ndo bosi ambaye kakake yuko Marekani, kumbe kakake ndo huyo huyo ambaye ndo mfungua geti. Mpenzi msikilizaji, picha linazidi kunoga zaidi. Twende tukaendelee pale pale tulipoishia, tujue nini ambacho kiliendelea baada ya sasa bosi mkuu kufika baada ya kutoka Marekani. E bwana, tunaendelea na mzigo wetu pale pale tulipoishia, ndipo tutakapoanzia. Basi baada ya kwenda kule kwa Sara sasa kule ndani, yule bosi akawa anamwambia sasa, nikwambie kitu, mimi ndo bosi. Akamwambia hapana bwana, wewe sio bosi. Basi kwa sababu ile Sara alishaambiwa kwamba ukiolewa na bosi, bosi atakunyanyasa sana kwa sababu ya mali zake. Kwa hiyo hakupenda kabisa wala hakutaka, hajawahi kufikiria katika maisha yake kuolewa na bosi, na ndio maana alimpenda Sam kwa sababu ni maskini. Alimuona mfungua geti tu akajua ni maskini mkubwa huyu, hata kama tutatafuta wote, tutatafuta pamoja, tutaweza tukapata tukawa wote pamoja. Kumbe hakujua, kumbe ndo bosi mkuu mwenye ile nyumba na ndo bosi mwenye magari yote na kila kitu anachokiendesha pale ndani. Alikuwa amejifanya tu hivyo kama hivyo mfungua geti nini, ili ajue mwanamke sahihi mwenye tabia nzuri, ambaye hana manyanyaso, ambaye hana maringo, ambaye hamnyanyasi mtu yoyote yule, ili aweze kumuoa. Maanake mara nyingi sana ili kupata kilicho bora inabidi ujifanye mjinga, lakini ukijifanya mjanja utapata mjanja mwenzio ambaye atakuumiza. Kwa hiyo inabidi ujifanye mjinga ili upate mwanamke bora. Kumpata mwanamke bora ni kazi ndogo sana, inatakiwa utumie akili sana, na ndivyo alivyotumia akili Sam sasa, baada ya kujifanya kama yeye ni mfungua geti ili ampate mwanamke bora. Kwa sasa ile Sara akachukia, akamwambia bana, mimi siwezi. Akawa ametoka kabisa pale, akaenda zake chumbani, akawa analia, analia sana. Sasa wakati huo Sam anaongea sana wifi yake Suzy na dada yake Suzy, anamwambia sada Suzy, mimi nataka nikaongee sasa hivi. Suzy anamwambia tulia basi kwanza, usiwe na haraka. Unajua mtu kwanza kashtuka, pata mshtuko. Wewe mtu sasa hivi alikuwa anakuona sasa hivi mfungua geti, alafu sasa hivi anakuja kuambia wewe ndio bosi. Hivi unafikiria atakuwa anajifikiria? Hata kama ingekuwa ni mimi, lazima ningeshtuka, lazima kwanza nipate mawazo. Kwa hiyo mwache kwanza atulize akili yake, akishakaa sawa ataongea naye tu. Akamwambia bana, mimi nataka nikaongee naye sasa hivi, yaani mimi nampenda, yaani nampenda kweli kweli. Akamwambia tulia, wala usiwe na wasiwasi, yaani wewe kuwa na amani tu, kwa sababu yule ni wa kwako tu, ataenda wapi? Wakati ndio mfanyakazi wetu hapa ndani, yaani huyu tayari ni mke wako, na mimi ndio kuanzia leo namuita wifi yani. Kwa hiyo wewe tulia kwanza kidogo, mzigo utulie kwanza, akishatuliza hasira zake, basi tutamuita, tutaongea naye, hata mimi mwenyewe nitakusaidia kuongea naye, ambaye ndo dada mtu sasa. Suzy anamwambia kaka mtu sasa. Basi yule bwana kidogo, wakati wanaendelea kuongea hapo, mara yule bidada akaja, yule mwenye mashauzi ambaye alikuwa anajifanya yeye ndo mke wa bosi, akaja akawakuta wamekaa pale sebuleni. Alipokuta wamekaa sebuleni, akaanza kuomba msamaha na kuanza kulia pale. Samu alimwangalia akamwambia, yani wewe hata ulie vipi, hata ungelia machozi hata ya damu, siwezi kukusamehe hata siku moja, na wala hauwezi kuwa mke wangu. Yani wewe ni mwanamke mkorofi, afu ni mchafu sana. Kwanza sijawahi kukutana na mwanamke mchafu kama wewe. Mwanamke hata huna haya, mwanamke huna stara, mwanamke unamgombeza kila mtu, mwanamke unakuwa mkorofi, unajiona wewe ndo wewe kwa uzuri upi uliokuwa nao? Yaani wewe ni mchafu mpaka moyo wako, hata sikupendi, yani sitaki hata kukuona katika nyumba. Kwanza shika nauli hii hapa na uende zako kijijini huko, uende ukalime. Hata ufai kabisa kuolewa na mtu kama mimi. Sababu mimi nilikuwa nafanya tu hivyo kwa ajili ya kutaka kupima tu nijue mwanamke gani bora atakayekuwa sahihi kwangu. Ndio maana nikajifanya gate man, nikajifanya mfunguo geti, nikajishusha mpaka chini ili kupata tu mwanamke aliye bora, na nimeshampata tayari, na Sara ndio mke wangu kuanzia sasa hivi, sio wewe tena. Kwa hiyo chukua nauli tu, ondoka zako. Basi alijisikia uchungu sana yule dada, alilia sana na kuomba msamaha na kuomba. Wifi ya mtu ndio kwanza hataki hata kumsikia. Akamwambia kwanza wewe ndio sitaki hata kukuona kabisa yani. Nilikuwa unajifanya wifi yangu mwema, unajifanya bora, unatoa toa zawadi zako, kumbe unarudia huko nyuma unawanyang'anya tena zawadi ulivyotoa. Ulikuwa unamficha nani? Yaani unajifanya mwema kwangu, afu kwa wengine unawafanyia wabaya, unawafanyia ubaya. Yaani wewe sio mtu kabisa yani wewe. Yaani wewe sasa sijui nikufananishe na nini yani. Kwanza hufai hata kuishi na binadamu, wewe unatakiwa kuishi hata na wanyama huko.
Kwanza nahisi hata wanyama ni afadhali, maana unaweza kumchinja hata nyama ukala, lakini sio wewe. Yaani wewe hufai hata kuishi kwenye huu ulimwengu kabisa. Alimsema sana kwa kweli, dada alijisikia uchungu na kama ameshapewa hela ya nauli na kaambiwa asepe, abebe mabegi yake. Tena wifi yake ndo akaenda kumchukulia mabegi yake, akamwambia na mabegi yako haya hapa, ulikuja na mabegi mawili tu, begi moja ili hapa na kipochi chako hiki hapa, chukua ondoka zako, sitaki hata kukuona hapa, yaani ondoka kabisa, hufai kabisa hata kuwa na mke wa kakaangu. Basi alilia huko akawa anaondoka na mabegi yake, ameshakosa mwanamme, amekosa ndoa, amekosa kila kitu. Kazi ya roho mbaya tu. Unakuwa una roho mbaya, unafika kwenye nyumba ya watu unaanza kuleta mawenge, kelele, ugomvi, unasema watu, kumbe hujui, kumbe hawa unaowasema ndio mabosi wako na ndio mume wako. Alikuwa hafahamu hilo. Basi akawa ameondoka. Alivyoondoka sasa, Samu akawa bado ana wengi, anataka kwenda kumuona Sara. Baadaye ikabidi amuite sasa Sara. Alipomuita Sara akamwambia Sara, sikiza nikwambie, mimi nakupenda sana na ninahitaji kukuoa na wewe ndio mke wangu ambaye nimekuchagua. Unajua nilikuwa nimejifanya hivyo, nimejifanya kama gateman, mfungua geti na maskini mkubwa, ili niweze kupata mwanamke aliye bora. Na ni katika uchunguzi wangu nilipokuja kugundua kwamba wewe ndio mwanamke bora. Wewe simuona hata yule ambaye ndio alikuwa mchumba wangu mtarajiwa, vitu alivyovifanya, alivyokuwa anakufanyia, alivyokuwa anakutesa, alivyokuwa ananitesa hata mimi, alivyokuwa anajifanya mwema kwa wifi yangu, kumbe huku mwingine anatusema, anatutesa, anaenda kukutana na wanaume. Hasa huyo ni mwanamke gani? Ndio maana mimi nilikuwa jifanya vile ili nimpate mwanamke aliye bora. Mimi ndio kweli ndio bosi na ndio mwenye hii nyumba, na huyu Msuzi ni mdogo wangu, na tuko wawili tu kama unavyoona. Kwa hiyo na wewe utakuwa ni watatu, tutaishi hapa. Basi Sara akaa anakataa, anasema bwana, mimi sitaki kwa kweli, umenidanganya. Mimi najua wewe ni maskini, najua wewe ni maskini mwenzangu, tutapambana. Kumbe wewe ni tajiri mkubwa, afu unanidanganya. Maana yake nini kunidanganya? Basi jamaa kaa kama ameshakuwa domo zege, hawezi hata kuongea tena. Yani akimwangalia mtoto jinsi anavyoongea, ni anatamani yani kama amkumbatie, lakini anashindwa. Mtoto ndio hivyo hataki. Ikabidi sasa Suzi aingilie kati. Suzi akamwambia wifi, mkubalie bwana kakaangu, hivi uone kakaangu anavyoteseka na kakaangu anakupenda kweli. Na siku zote alikuwa anawaza, yani anasema atampataje mwanamke bora, na wewe ndio mwanamke bora tuliyokupata, na pamoja na mimi ndio maana tukashirikiana kumtafuta mwanamke bora. Wewe ndio mwanamke bora ambaye utakayekuwa utaishi na kakaangu, na kuomba bwana mkubalie kakaangu. Basi sasa Sara akawa anataka kukubali, lakini anaona aibu. Basi pale pale akamwambia bwana, mimi nimekubali. Yani baada ya kusema nimekubali, pale pale yani Samuel ile furaha yani akamshika akamvuta kwa karibu kabisa. Alipomvuta kwa karibu akataka akampige bonge la denta pale, anataka kumpiga denta pale pale. Suzi akasema jamani, em subirini basi, amuone kwanza mtoto hapa, ina maana amnioni mimi ni mtoto hapa, em subirini kwanza mimi sasa, tuchague, nitoke mimi niwapishe au nyinyi mnipishe muondoke. Akasema ngoja mimi nitoke mimi. Basi Suzi akawa ametoka, amewachia wenyewe wale marafidavi yao wafurahie, waenjoy mapenzi yao. Baada ya Suzi kutoka, akambeba mpenzi wake Sara na akaingia naye chumbani, wakaenda kula kuzagamuana, kula malavidavi hapo hapo, ishakuwa mume na mke, sababu wote wameshachunguzana na kila mtu ameshajua moyo wa mwenzake na kila mtu ameshajua tabia ya mwenzake. Mpenzi msikilizaji, yule dada ambaye mwenye roho mbaya akawa ameondoka, amekosa mume. Kwa hivyo siku zote katika maisha usijifanye bora mbele za watu walio bora. Siku zote katika maisha usije ukamdharau mtu yeyote. Mwingine anaweza akachukua tu mtihani mdogo tu wa kukupima, akuangalie jinsi gani una upendo gani na una moyo gani, afu kaingia ukajichanganya, ukaja ukakosa bahati nzuri. Mpenzi msikilizaji, kama alivyokosa huyu dada na wenge lake, alikuwa na wenge sana na alikuwa amezidi ukorofi, yaani unamsema mpaka bosi hata hujui. Mtu amejifanya tu kama maskini, lakini unaanza kumsema. Ndio maana nakwambia siku zote katika maisha usijione bora, siku zote jishushe chini, kwa sababu hujui aliyoko juu yako ni nani au aliyoko chini yako ni nani. Huenda yule aliyoko chini ndio mkubwa kuliko wewe uliokuwa juu, kumbe wewe ndo ambaye ndo wa ovyo kuliko yule aliyokuwepo juu. Kwa hiyo yule bosi alijifanya hivyo kabisa kama ni maskini kabisa, na alikuwa yuko tayari kufanya chochote na kutukanwa mpaka anadokolewa na vidole, lakini kumbe ndo bosi. Alikuwa anafanya tu mtihani mdogo wa kumpata mwanamke bora, akawa amempata Sara wake, amejinyakulia Sara wake. Kwa hivyo hivi utakuwa umepata fundisho moja kubwa sana kupitia hii story yangu ambaye ni ya Sam pamoja na Sara pamoja na Suzi na yule bidada ambaye ndo alikuwa mchumba wa mtu. Sasa basi akawa ametoka pale, ameenda zao kwao huko kijijini, na wao wakaendelea na mapenzi yao, maisha yakataradadi, mambo yakawa mazuri. Hapo ndo mzigo wetu ukawa umeishia hapo. Mpenzi msikilizaji, kabla sijamaliza kabisa huu mzigo, ningekuomba ufanye jambo la kiungwana, subscribe channel yetu. Ukisha subscribe channel yetu, Utakuwa wa kwanza kabisa kupata vitu vyetu pindi bado vipya kabisa, mpenzi msikilizaji. Hakika hautajutia bando lako, kwa maana kila siku tunakuletea mzigo mpya kama hivi, mpenzi msikilizaji, na hakika utaenjoy na utafurahia, maana mizigo yetu sisi siku zote inakuwaga imesimama, yani imesimamia kucha, bonge la stori ambalo limeshiba na linafundisha, na ukisikiliza vizuri mpaka unaweza ukatumia njia hizo hizo na wewe pia kupata mwanamke aliye bora, maana tunafundisha na pia tunakosoa na pia tunaelezea maisha jinsi yanavyoenda hapa duniani, maana watu wengi wanajua maisha lakini hawajui maisha yanaendaje. Hivyo tutapata kufundishana sana katika chaneli yetu. Endelea kusubscribe chaneli yetu uwe bora zaidi.